Dozen Selection.
Na tuko na moja wa washikaji ambao wanafanya magari ya mastaa Bongo. Inakuwa na muonekano mzuri sana. Anapiga sana rangi kwenye magari ya mastaa wengi sana Bongo Tanzania, na leo anapata nafasi Dozen Selection kuweza kuzungumza na sisi kuweza kujua nini ambayo plani yake sasa, ni wasanii gani ambao washawahi kufanya nao kazi wakakubali kazi yake, lakini na vitu vingine vingi sana. Inakuwaje bro?
Ah, poa poa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Wanakuita nani? Tuambie na issue yako, japokuwa nishawaambia kwamba unafanya kazi yako ya unawapigia rangi wasanii. Nataka tukujue ni nani zaidi na hii issue iko vipi kwako?
Yeah, mi naitwa Kibila Color Paint, mtu hatari kwenye color. Yaani upande wa rangi mimi nachafua vibaya sana na kwenye rangi yani niko vizuri zaidi na ni mkali sana wa color.
Okay. Kaza kwenye gari tu.
Kali, yani gari ndogo hizi sisi ndo tunamaliza kazi yetu.
Okay, sawa. Ushafanya kazi na wasanii gani mpaka timu hii hapa na una muda gani pia?
Muda ni mwingi katika hii game, mimi ni mzoefu sana na uzuri wa hii game ni mimi mwenyewe ndo naingia front, yani nafanya kazi mwenyewe na watu ambao nimefanya nao kazi. Nishafanya kazi na Daso Shari kutoka MJ Record na nimefanya pia na Sharu wa Instagram na mwingine nilofanya naye Meja Kunta na wengine ambao nimefanya nao Sodoxi 69.
Okay.
Ni wengi kweli, hao ni watu ambao ndo karibu nimewataja, lakini ni wengi sana.
Okay. Okay, sawa. Huwa nasikiaga kwamba ukinunua gari kwa mfano na rangi nyeusi kwenda kuchange rangi nyingine pia nasikiwa ni mpunga mrefu sana. Nyie watu wa rangi kama mnapiga pesa nyingi sana.
Hapana, inategemea na rangi, inategemea na rangi jinsi itakavyokuja kwetu na muonekano ambao ipo nao, ndio tunaangalia gharama iliyokuwepo. Gharama zetu ni zipo kawaida sana kutokana na gari jinsi ilivyo.
Okay.
Na
Challenge kwako ikoje? Kwa sababu umenitajia list ya watu maarufu wachache tu ambao umefanya nao kazi. Naamini una challenge kubwa sana kwa sababu kuna watu ambao wanafanya makubwa sana. Dick Sound nikimchukulia ni mtu ambaye anaaminika sana na watu maarufu wengi. Ako challenge huyu jamaa?
challenge ipo, lakini challenge imeweza kusema mimi niko tofauti sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya kazi mwenyewe tofauti na watu wengine, naweza nikasema kwa sababu mimi naingia front mwenyewe nafanya kazi, na ndio maana nikasema mimi ni Kibila Color Paint, mtu hatari kwenye color, na kodi yangu inasema hatunaga kazi mbaya, kwa sababu kabla kazi haijatoka tayari mimi nakuwa nimeshaifuatilia, kwa sababu mimi mwenyewe ndo nafanya kazi. Kwa hiyo nakuta napambana vizuri sana katika hii game na sijapata challenge yoyote kuhusu hiyo.
Okay, sawa. Vipi hivi karibuni mmekutana na kazi yote ya gari aina ya Range Rover?
Yeah.
Umepiga kazi hiyo gari vipi mzee wangu? Maana sasa hivi ndo story ambayo inazungumziwa kwa watu maarufu. Ulimwekea rangi mtu wa aina gani? Ni mtu maarufu ama kawaida?
Nimemwekea mtu wa kawaida, lakini mtu ambaye amekuwa ametoka mkoani pia. Alikubali kazi zetu na akatuletea range tukaifanya, na ilikuwa ni black.
Okay.
Rangi nyeusi.
Kumbe kuna watu ambao wanamiliki Range ni watu wa kawaida kabisa, lakini wasanii ndo kama wanaizungumzia sana.
Kwa sababu wasanii ni watu wanaonekana sana katika media. Mtu wa kawaida kumuona inakuwa ni nadra, lakini wapo wetu wanamiliki range, watu wa kawaida ni wengi, na pia wasanii wanamiliki wapo wengi.
Okay, sawa. Niambie kidogo nijue gari ya msanii gani ambao unatamani kuipigia kazi? Kuna time ukikutana na msanii gani ambao unasema yes, huyu jamaa gari yake nikiipata mimi hapa, hawezi jutia kuja kwako.
Natamani sana kama ningeipata gari ya Shilole kuipiga kala au kuipiga rangi, na wasanii wengi wengine, kama ningepata pia labda Bidasen pia gari yake,
12.
ningepata pia gari ya Jonijo, mzee wa kazi pia, ni gari ambazo mimi natamani zifanye kazi.
Okay. Okay, sawa. Why Jonijo? Why unaamini kwamba atakupeleka sehemu fulani ambayo unaamini utafika?
Yeah, naamini pia nikifanya kazi na watu hao nitawaaminisha watu zaidi kwa mimi nafanya kazi nzuri na niko vizuri katika hiyo kazi.
Msanii gani ambaye ushawahi kumfuata kumwambia kufanya naye kazi na akagoma?
Sijawahi kumfuata msanii yeyote kwa sababu wasanii wenyewe kama hao tulikuwa tunafanya nao kazi ni watu ambao tulikuwa tunazungumza kawaida na tunafanya biashara.
Okay.
Yeah.
Kipi unatuaminisha kuhusiana na wewe upakaji wako wa rangi kwenye gari? Tukuamini, yani kipi ambacho unatuaminisha kwamba mtu akikugusa wewe basi hawezi jutia kabisa?
Narudi pale pale, mimi ni unique, sifananishwi na mtu, na kwa sababu mimi niko naingia front mwenyewe tofauti na watu wengine, na siwezi kutaja majina kwamba fulani yeye anamiliki kampuni lakini yeye haingii front, ila mimi namaliza mwenyewe, na hicho ndio kiko tofauti na watu wengine. Na kama mtu atakuwa anataka kucomment kuhusu hili, basi anaweza akaandaa show tu ya Ili tuhakikishe kwamba mimi nafanya mwenyewe na yeye afanye mwenyewe ili tuone kama ni kweli.
Hebu Hapo unazungumzia bato sasa za kupiga rangi.
Yeah, nazungumzia bato na niko tayari wakati wowote kwa sababu ninajiamini ninachokifanya.
Okay. Sawa. Hemu tupatie kidogo story inavyokuwa jinsi ya utengenezaji rangi, ama ndio hutaki kutupa siri?
Hiyo ni siri ya kambi kwa sababu nikianza kukuambia hapa mzee si unajiandaa.
Okay.
Adui yako inabidi mshtukize ili asijue kile unachokifanya kwa sababu wengi wengi wanafeli katika hao wanaonekana, sisi tunakuja kufikia madhaifu yao, lakini kwa japokuwa wao hawajui.
Aha. Okay.
Yeah.
Sehemu mita yako tunakupata wapi? Sehemu gani ambayo ni rasmi kwako ama wewe ndio unawatingia washikaji wakiwa majumbani kwao kabisa?
Ukitaka nije mimi nakuja kuchukua gari pia ofisini kwangu mimi nipo Ilala Bungoni pale.
Okay.
Yeah.
Patikana. Ni mtu gani maarufu kati ya ambao umewahi kuwataja? Alikupa pesa ndefu sana.
Hao wote ni wataja ni watu ambao wana pesa na walitoa pesa, hakuna mtu aliyokuwa analialia.
Milioni 50 hivi.
Hiyo ni siri mzee, unajua mambo ya ofisi hayo.
Sasa ndo pesa hizo nini zinamwagika hizo?
Kweli lakini ni mambo ya kiofisi.
Okay, sawa. Instagram page yako tunakupataje na watu waweze kufahamu zaidi, namba ya simu pia itakuwa poa.
Ukiingia utaingia kwa Kibira Color Paint, jina ambalo ndo ninatumia. Namba ya simu ni 078989 36 53.
Okay? Sawa. Mimi kuna baadhi ya mastaa ambao nilikupa nafasi uweze kuwataja ambao natamani kufanya nao kazi. Mimi sasa hivi nakupa list yangu. Sasa wewe majibu yako ni mawili tu. Ni unijibu huyo hapana, huyu ndio. Nahitaji unijibu hivyo. Naanza hapa. Harmonize na Range. Uko tayari kufanya naye kazi?
Yeah, natamani kufanya naye kazi.
Ndio au hapana?
Ndio.
Okay, sawa. Alikiba pia ana Range na yeye. Ndio au hapana kufanya naye kazi?
Ndio.
Diamond Platnumz ana Rolls Royce ile baba, unaijua unyama wake. Na magari mengine pia makali sana kwake. Unatamani kufanya naye kazi ama ndio ama hapana?
Natamani kufanya naye kazi, ndio.
Nandy,
Natamani pia, ndio.
Zuchu,
Natamani, ndio.
Baba Levo
Hapana, nafikiri atakuja kelele zitakuwa nyingi sana.
atakukopa au?
Kelele zitakuwa nyingi mzee.
Au unahisi kama ni jamaa fulani ambaye story nyingi si anaweza kutangazia biashara kwa sababu ni mtu ambaye anaongea sana.
Sawa, lakini tunaweza tukashindana kwenye biashara. Unajua biashara kwanza pesa alafu maneno baadaye. Yeah.
Kwa hiyo Baba Levo maneno mengi anaweza akachanganya mambo kabisa.
Hamna.
Okay. Sasa bana, chochote cha kuambia mashabiki zako, unawaambia nini na wategemee nini kuhusiana na wewe?
Wategemee kazi kali na kama hivyo waendelee kufuatilia page hapo ya Kibira Color Paint, watategemea kuangalia vitu vizuri na kila siku sisi tunafanya vitu vizuri na tunatoa rangi tofauti tofauti.